Katika tabu yako unataja nini? Unahitaji tabu, yani wewe umekaa unataja tabu unayopitia. Unahitaji tu tabu unayopitia, changamoto unayopitia. Kila mara unazitaja taja tu. Kwa nini usizitaje jina la Bwana majeshi, ambaye linaweza kutatua kila kitu ambacho unapitia? Linaweza kutatua changamoto unayopitia, linaweza kutatua shida ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewa na watu wa Mungu. Usiangaze kutafuta sijui nini. Usiangaze ala usianze kuhangaika kutafuta magari, kutafuta farasi, kutafuta watu ili wakusaidie katika vita ulionayo. No. Achana na hizo habari. Achana na hizo habari. Usianze kuhangaika kisa umeona wao na magari wana vifaru ya vita, basi na wewe unaanza kuteseka kutafuta vifaru, kuanza kutafuta msaada, sijui nione wapi. Sikiliza nikwambie, usihangaike kutafuta hivyo vitu. Usihangaike kutafuta hivyo vitu. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu ni mkuu sana. Usianze kuhangaika kutafuta vitu vikusaidie katika vitu ulivyo navyo. Utafeli, mwana wa Mungu. Hautashinda hiyo vita. Ninakwambia wokovu utauachia njiani. Hautafika salama. Mimi nakwambia ukweli, hautafika salama. Utaishia njiani. Ndio hao watu wengi wanakata tamaa leo. Walikuwa wamemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wameenda vizuri, lakini walipokutana na vita, shetani ameinua vita, wakaanza kutaja vitu, anza kutafuta vitu ambavyo vitawasaidia kushinda hiyo vita, wakaanguka dhambini, shetani akawashawishi. Unakuta mdada, dada yangu nisikilize popote ulipo. Leo hii wadada wengi wanadanganyika sana. Wanadanganyika sana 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 kuliko kawaida. Na sio wadada tu, vijana wengi. Leo hii kuna wamama wanatafuta vijana wadogo. Na vijana wanadanganyika sana. Walianza vizuri na Mungu, lakini walipokutana na vita, shetani akapata nafasi, akainua vita ya maisha magumu, akainua vita vya kuchelewa kuolewa, akainua vita vya kuwa na maisha ya shida na tabu. Wakaanza kutafuta vitu vya kuwasaidia, wakaanza kutafuta watu wa kuwasaidia. Hatimaye imefika mahali shetani akapata mpenyo wa kuwashawishi. Mdada anashawishika. Shangaa anatokea tu kijana eleweki, hajui ametoka wapi, hajui mahusiano yake na Mungu yakoje huyo mtu, hajui kama anatoaga zaka au la. Anaanza kuambia nitakuoa, nitakuoa na nitakufanya uenjoy katika hii dunia. Sijui nini nini nitakununulia, sijui na gari, sijui nitakuwa nakulipia kodi. Unakuta mlokole aliyeokoka, binti aliyeokoka analipiwa kodi na hajalipiwa mahali wala hajaolewa. Kinachotokea ni nini? Atakwambia sikiliza, naomba tulale tu siku ya leo hivi na hivi, kumbuka mimi wewe ni mke wangu tu, sitaacha kukuoa. Tulale tu siku ya leo, ona nakulipia kodi. Kwa sababu gani? Alitafuta vitu vya kumsaidia. Hatimaye anaingia kwenye mstari, unakuta anapoteza thamani yake. Analala na yule kijana. Alipolala naye tu siku hiyo, ndipo zile vivocha alivyokuwa anaviona anatumiwa kila mara vinakata, mpaka aanze kujiombeleza tena, nimeishiwa vocha. Muda mwingine anapiga simu haipokelewi, muda mwingine kodi imeisha, anaanza kuhangaika, anamtafuta apokei. Mara ghafla anakuja kusikia jamaa ameoa mwanamke mwingine. Huyu dada anaanza kulia, hey, sijui nilijitoa kwake. Nani alikwambia? Wewe ulitafuta vitu vikusaidie katika vita vyako badala ya kumtafuta Mungu akusaidie kwenye vita. Wadada wengi wanalia, wanaachwa eti mwanaume wa vijana, wanakuta wanaume wote ni waovyo. Unakuta binti anathubutu kusema eti wanaume wote ni wote ni sawa. Hakuna, ni ujinga wako tu, sio wanaume.